Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa candidate yako atafanya nini? Hii Mathende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Mathende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani?
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, Senator Methu ameweza kuattack Kindiki kwa sababu gani? Ya kukampenia a scammer. Kama mnavyojua, huyu ambaye anaitwa Leo Wamuthende aliweza kuexposiwa na The Standard newspaper, kusemekana kuwa in 2022 aliweza kupatikana na a scam deal of 643 million Kenyan shillings. Aliweza kuscam KNH Hospital, kampuni yake ambayo inaitwa Biomax Limited ilikuwa inasafirisha some vitu zingine hapo hivyo hospitali na akaweza kuwa scam. And so Kithure Kindiki ako pale Mbeere North anakampenia a thief, mwizi. Hao watu wangu, Ili uingie UDA ni kama lazima ukuwe na degree of theft, kwa sababu kama huyo ni Leo Wamuthende wanasema ati oh, tutam tutam, bado ni mwizi. Hata kama walikuwa wanataka a leader, UDA ilikuwa inataka yani wakuwe na candidate Mbeere, hawangechukua Leo Wamuthende because that guy is so dangerous. Kwanza mtu ananyamaza, ogopa. Unaona hizi politics, haongei sana, ananyamaza. Kindiki wanapiga politics. And so my people, me I pity the Mbeere North residents because hawajui, eh? Ujue huko si ati newspaper wamefikiwa ni nini, alafu vile mnaona Mbeere North si ati ni constituency imegrow sana, and so bado wanadanganywa. Alafu tena poverty is the problem. Wakipewa 200 watasahau kama Wamuthende ni mwizi na waenda wamchague. Alafu watu wangu, huyu ambaye anaitwa Cecily Mbarire anadharau wa Mbeere North kabisa. She is giving out lollipops worth 10 bob kwa mtu mzima. Hata ili umpatie unga aende apike ugali akule. Sasa lollipop inasaidia na nini? Because utazame hiyo video ya Methu.
Sasa wewe Kindiki, wewe ukiulizwa candidate yako atafanya nini? Hii Mathende yako unasema tuchague, amewahi kuwa chifu mahali fulani? Amewahi kuenda mahali fulani? Hata amewahi ambiwa kanisa yao hesabu sadaka? Na unataka tumpatie kura tutoe wapi? Hapa iko kura ile mtu anaitwa Mathende kweli? Inaweza kupatikana hapa? Na wewe Kindiki wewe. Sasa wewe, huyu Karish amechaguliwa na watu. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Wewe. Wewe amechaguliwa na nani? Aende asiende? Wewe kwa mkutano ya viongozi, wewe unafaa kuongea baada ya Karish. Karish amepigwa kura. JB amepigwa kura. Wewe umechaguliwa na nani? Wewe umechaguliwa na nani? Tunataka tukueleze. Na mwisho kabisa, iko mtu mwingine hapa yenu anaitwa Karinda, ati alisema kwa sababu yeye ni chairman ya UDA lazima mchague chama yao ya UDA. Sasa wewe Karinda,